Amujambo Wakongomani wote mahali popote pale mulipo, asubuhi njema, mchana njema, jioni njema na usiku mwema kwa wote, muda ule ambapo mtapatikana. Na Wakongomani wote naomba Mungu apate kuwabariki nyinyi wote na awape uzima. Pia pole kulingana na hali ya nchi yetu, wanaopatikana eneo za maadui, wavamizi, magaidi, basi pole sana, tunawalilia na tunaomba Mungu awaweke na Mungu atawaokoa siku moja. Asante mara tena kwa siku ya leo. Ni siku ya pili tariki 20, Wakongomani wanasema tariki 20 mwezi wa 5 2025. Nitawapa habari mbalimbali. Habari ya kwanza nitawapa vita vilivyopitika jana. Kuna watu wanasema ya kwamba hatufanye kazi, hatufanye kazi, kazi inafanyika. Nitawapa kazi iliyofanyika jana Mikenge na eneo za Minembwe. Unifate kwa makini sana. Nitakupa habari ya pili. Kwa nini jeshi la Fuma kupokea Dragila kwa shangwe kubwa sana na kukataa jeshi la William Amuri Yakutumba na mengineyo? Unifate kwa makini. Nitakupa habari ya mtumishi aliyojitolea kumaliza vita na kushika Kagame mateka, aiza kushika kichwa cha Kagame, mtu huyo kupigwa na kupata shida. Unifate kwa makini sana. Asante na kushukuru. Mungu akubariki na atubariki sote. Asante. Habari ya kwanza ni habari ya Mikenge na Minembwe. Minembwe na Mikenge mlikuwa jeshi la FARDC, jeshi la taifa na jeshi la EAC la Burundi, na wao ndio waliachia adui eneo hizo. Kushikwa kwa Mikenge ni kuondoka kwa jeshi la EAC kutoka Burundi na jeshi la FARDC, jeshi la taifa, walitoka wakaachia adui eneo hizo, na adui akakamata Mikenge na akakamata Minembwe. Na baadhi ya hiyo tunashindwa kuelewa kama ni siasa gani ambayo inapitika ndani ya serikali yetu. Kwenye kijiji cha Mulima, jeshi la FARDC waliacha depo za masilaha, depo za masase, depo za kila kitu kuachia adui. Lakini Mungu muweza wa yote alisaidia jeshi la William Amuri Yakutumba, wakaenda shika depo hiyo, na ndiyo silaha na risase linayopiga adui kwa siku ya leo. Hiyo ni siasa tunashindwa kuelewa kama inatoka wapi, ili jeshi la taifa liachie adui eneo na vitu kama na vifaa kama hivyo. Me EAC hatuwezi sema EAC ni adui. EAC ni adui. EAC ni M23. Wanakuja kufavere ya M23 na walitaka wafanye gisi walifanya Rwanda. Rwanda jeshi la Ufaransa ndio walikuwa katikati ya jeshi lile la Habyarimana na jeshi hili la Paul Kagame, lakini faveri ilikuwa ya Paul Kagame na ndio system walileta ndani ya Kongo. Unaweza ukajiuliza kwa Mikenge ilikamatiwaje na Minembwe ilikamatiwaje? Minembwe na Mikenge ilikamatiwa faveri ya jeshi la taifa na jeshi la EAC kuachia adui eneo hizo. Ila Mungu muweza wa yote na anaye madaraka yote, anayewezesha watu na anayetumika na wakati wake. Warumi 3, kila wakati na majira yake. Mungu muweza wa yote. Jana siku ya kwanza tariki 19 mwezi wa 5 2015, jeshi la wazalendo, tukisema wazalendo ni umoja wa jeshi liliokuwa wa Majimaji wakawa wazalendo, walipambana na adui kwenye kijiji cha Mikenge, walipambana na adui kwenye vijiji vya Rugezi na vijiji vinginevyo, Turonge, Kakangara na eneo zingine. Na Mungu muweza yote alisaidia jana. Mungu alifanya mafanikisho, adui alipigwa, Mikenge ilikuwa récupérée na wazalendo, Rugezi ilikuwa récupérée na wazalendo, na Turonge ilikuwa récupérée na wazalendo, na eneo zingine Kakangara ilikuwa récupérée na wazalendo. Kwa hiyo kwa sasa adui anapatikana Minembwe Centre, ndio anapatikana. Na kwa sasa na kwa leo eneo ambapo inapatikana adui na wazalendo ni 10 kilometre ndio inapatikana pale. Saa zote zile Minembwe iko attaquée. Mais mujue Minembwe Centre Aeroport iko mikononi mwa adui, na adui kulingana na hiyo aliprofite kutoa jeshi lake la M23 Goma na kuingiza Minembwe. Na ndio maana mlisikia kila wakati wa M23 wanasema saa zote Minembwe tutaingia Minembwe, tutakamata tutakamata Uvira, tutakamata Fizi, Kalemi na eneo zingine. Walitegemea Minembwe ndio ingeshusha wanajeshi Uvira na ingeshusha wanajeshi Baraka na Fizi. Na hata kama Uvira kuna wainfiltre, kama walikuwa na nguvu, ilikuwa jeshi la kutoka kule Minembwe, Mikenge na kushuka Uvira. Lakini kwa leo Mikenge iko debandate na eneo zingine ziko debandate. Adui anapata hasara kubwa sana. Na kulingana na hicho kichapo cha jana, kwa sasa Wanyarwanda wanaoitwa Wanyamurenge wamekuja kujisalimisha kwenye jeshi la wazalendo hapo Uvira, Kageregere na eneo zingine, kusema tumeshindwa na vita, tumejisalimisha. Na baadhi ya kujisalimisha kwao kumekamatiwa kamanda umoja wa Wanyarwanda. Ukitaka nikutumie uniambie dola kubwa, nitumie kwanza hiyo picha ya huyu mateka ambapo mlikamata, nitakutumia naye. Kwa hiyo Wanyarwanda wanaoitwa Wanyamurenge wameshindwa na vita kulingana na kichapo ambapo walikipata jana kutoka kwa wazalendo. Asante sana mara tena, tumeshukuru kwa hiyo na tunazidi kushukuru Mungu. Hata watu wanasema labda Mungu afanye kazi, Mungu anafanya kazi na wakati yake. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mikenge iko récupérée na wazalendo na eneo zingine ziko récupérées na wazalendo. Kwa hiyo adui anabakia tu Minembwe, na saa zote zile mtasikia kazi inafanyika Minembwe. Kuna watu wanasema labda hatufanye kazi, watu wanasema wazalendo wafanye kazi, William Amuri Yakutumba afanye kazi, William Amuri Yakutumba ni M23, na wanaosema hivi ni maadui wa nchi yetu, ni maadui wa nchi yetu. Kazi inafanyika. Nitakuomba wewe mahali popote pale ulipo, mimi sikuwake na parti pris na sikuwake na mahabari ya kuongeza au sikuwake na mahabari ya kusema nijipendelee. Hapana, nikupa habari uifuatilie, utakuta habari ni ya kweli. Hata mitandaoni kunapita mahabari ya mingi, lakini nikikwambia habari ujue ni habari ya kweli. Asante na kuomba fuatilia maeneo hiyo ya Bwenga, fuatilia mahabari zingine. Hii ninayosema ikiona ni ya uongo uniambie dola kubwa, nasema bongo. Kazi inafanyika na Mungu anazidi kufanya mapenzi yake, na tuzidi kumuomba Mungu na kutegemea Mungu, atatuokoa kwa haya. Tuna imani ya kwamba hii mwezi haitaisha na mwezi wa sita utaisha, Mungu ayatenda maajabu yake. Asante.